Ndani ya ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, zipo nyakati ambazo tunapaswa kuzungumza, lakini zipo nyakati ambazo hatupaswi kuzungumza. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia nyakati 5 ambazo unapaswa kukaa kimya. Huu ni wakati ambao hautakiwi kuzungumza kabisa katika maisha yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni nyakati 5 ambazo hautakiwi kuzungumza katika maisha yako. Namba 1, unapokuwa katika maumivu makali ambayo hata ukizungumza mtu aliyepo mbele yako hawezi kuyaelewa maumivu ambayo yapo katika moyo wako. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, vipo vipindi mbalimbali ambavyo huja na kuondoka maishani mwetu. Kuna vipindi vya furaha, na hivi ni vipindi ambavyo huwa tunafurahia zaidi katika kipindi cha maisha yetu na tungetamani viendelee kudumu milele maishani mwetu. Lakini huzuni ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kuna vipindi vya huzuni na maumivu makali, na hivi ni vipindi ambavyo huwa hatutamani viendelee kuwepo katika maisha yetu. Ni vipindi ambavyo tunaweza kutoa machozi ya uchungu, tunaweza kutoa vilio vinavyoashiria uchungu mkubwa ambao upo ndani yetu. Hivi ni vipindi ambavyo wakati mwingine tunaweza tukawa mbele za watu ambao hata tukiwaeleza tuna maumivu kiasi gani, watu hao wanaweza wakatupuuza. Hivyo ni wakati ambao hatutakiwi kuzungumza wala hatutakiwi kujieleza kwa lolote mbele ya watu hao, bali tunatakiwa kuendelea kulia na kutoa machozi, kwa sababu ni namna mojawapo ya kuendelea kujitibia maumivu ambayo yapo ndani yetu, kwani hata tukiwaambia hawatatuelewa. Hivyo hauna haja ya kuendelea kuelezea kuhusu maumivu ambayo unayahisi moyoni mwako, kwa sababu hata unapomueleza mtu hawezi kuelewa uhalisia wa yale ambayo unayapitia. Namba 2, wakati ambao unapita katika maumivu ambayo upo mbele ya mtu ambaye hata usipomueleza anaweza kuyaelewa maumivu ambayo yapo katika moyo wako. Kwenye maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo watu wa aina mbalimbali ambao tunaishi nao. Kuna watu ambao hata ukiwa katika maumivu makali kiasi gani, ukatumia maneno yote kumuelezea namna ambavyo unajisikia, hawezi kukuelewa kwa sababu hawezi kuvaa viatu vyako. Hivyo macho yake hayawezi kuona uhalisia wa maumivu ambayo yapo katika moyo wako. Lakini kuna binadamu wengine ambao wanaweza kututhamini na kutupenda. Hawa ni wanadamu ambao wanaweza kuvaa viatu vyetu, na hawa ni watu ambao hata tusipowaeleza ni maumivu kiasi gani tunayapitia katika mioyo yetu, wanaweza kutuelewa. Na huu ni wakati ambao binadamu hawa hutumia muda wao kwa ajili ya kuturejeshea furaha ambayo imetoweka, na ni wakati ambao hatuna sababu ya kujieleza kwao ili waweze kuyajua maumivu ambayo yapo ndani yetu, bali wao wanaweza kutuelewa, wanaweza kuelewa lugha ya ishara ambayo tunaionyesha katika miili yetu. Huu ni wakati ambao hauna haja ya kujieleza, kwa sababu atakufariji, kwa sababu yeye ni rafiki yako wa kweli ambaye amejaribu kuvaa viatu ambavyo wewe umevivaa. Huyu ni rafiki ambaye atakuwa bega kwa bega na wewe katika wakati mgumu wa maisha yako. Namba 3, wakati ambao mtu anakuuliza swali huku akiwa ameliandaa jibu la swali hilo. Kuna binadamu wa aina mbalimbali ambao tunakutana nao kwenye dunia yetu. Wapo binadamu ambao wanapokuuliza swali hawakuulizi swali kwa sababu wanataka kujua jibu lake. Wanakuuliza swali ili waweze kupima uelewa wako, kwa sababu wameshaliandaa jibu la swali ambalo wanakuuliza. Mara nyingi hawa si binadamu wazuri katika maisha yetu, na utakapobaini mwanadamu anakuuliza swali hali ya kuwa majibu yake ameshayaandaa, hauna sababu ya kutumia nguvu zako kuanza kumueleza kuhusiana na majibu ya swali hilo, kwa sababu huyo si mwanadamu ambaye amefungua akili yake kwa kutaka kujifunza chochote kutoka kwako, bali huenda anakupima tu. Hivyo hauna sababu ya kuendelea kuzungumza. Huu ni wakati ambao unatakiwa kukaa kimya. Namba 4, Usizungumze katika maeneo ambayo haujahitajika kuweza kuzungumza. Zipo nyakati ambazo unaweza ukazungumza kwenye maisha. Kwa mfano, unapotaka haki yako, unaweza ukasimama na kuzungumza, lakini pia unapoulizwa swali, unaweza ukasimama na kuzungumza, ama unapohitajika kutoa ushauri, unaweza kusimama na kutoa ushauri. Lakini kuna baadhi ya mazingira ambayo unaweza ukawepo. Ikiwa mazingira hayo watu wanazungumza wao wenyewe na hawajakushirikisha katika mazungumzo yao, hata kama wanaoyazungumza na kuulizana wewe unaujua ukweli wake, basi hakikisha hausimami na kuzungumza kwa sababu haujahitajika kuzungumza, kwani inawezekana utakaposimama na kuzungumza ukaonekana mjuaji. Lakini pia ikiwa haujaulizwa swali, huu ni wakati ambao hautakiwi kutoa majibu, hata ukisikia watu wanaoulizana hawajui kuhusu jibu la swali ambalo wanaulizana, kwani utakaposimama na kuanza kujibu maswali yao ambayo hayakuhusu, utaonekana umeingilia mazungumzo yao, na badala ya kukupongeza wanaweza wakakuchukulia kama mjuaji ambaye unapenda kuingilia mazungumzo ya watu wengine. Ni vema kukaa kimya ikiwa upo katika maeneo ambayo mazungumzo ambayo yanazungumzwa hayakuhusu kabisa. Namba 5, usizungumze katika nyakati ambazo akili zako zimetawaliwa na hisia kuliko uhalisia. Zipo nyakati ambazo akili zetu huwa zinakuwa zinaongozwa na hisia na hatutumii lojiki kufanya hukumu katika vitu mbalimbali ambavyo vinakuja katika maisha yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kupelekea hisia zikatawala akili zetu ni wakati ambapo tunakuwa na hasira sana au wakati ambapo tunakuwa na furaha sana. Mwanadamu anapokuwa na hasira anaweza akajikuta amezungumza vitu mbalimbali ambavyo vitamuweka katika majuto muda mfupi baadaye. Huu ni wakati ambao binadamu anaweza akajikuta ametukana ama anaweza akajikuta ametamka maneno yasiyofaa kwa watu wanaomsikiliza. Mara nyingi binadamu wanaozungumza wakati wanapokuwa na hasira hujikuta wakiwa katika majuto makubwa masaa kadhaa baadaye, baada ya hisia za hasira kutoka ndani yao. Lakini wakati mwingine ni wakati ambao tunakuwa na furaha. Huu ni wakati ambao tunaweza tukajikuta tunatoa ahadi ambazo kiuhalisia tunajikuta tunajutia sana, kwani unaweza ukajikuta umetoa ahadi ambayo itayagharimu maisha yako. Hivyo endapo wewe ni mwanadamu ambaye upo katika hali ya furaha kupita kiasi, ama upo katika hali ya huzuni kupita kiasi, ama upo katika hali ya hasira kupita kiasi, huu ni wakati ambao unatakiwa kunyamaza, usizungumze jambo lolote, kwa sababu vitu vingi ambavyo utavizungumza katika wakati huu vitakuja kukufanya ujutie baadaye utakaporudi katika hali yako ya kawaida. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Asante, bye, tukutane katika video ijayo.